Mutuse. Huyu mbunge wenu huyu anaitwa Bwana Mutuse. Si mnaelewa hivyo? Bwana. Nimekuja kumstaki kwenu. Huyu mtu nimekuja kumstaki kwenu. Ananisumbua sana. Ananiendesha kama gari ya miraa. Mara barabara, mara stima, sijui title deed, sijui soko. Sasa simwambie anipeleke polepole jameni, watu wa Emali. Mtamwambia anipeleke polepole? Ati hapana? Ala. Kwani kumbe nyinyi ndio problem? Nyinyi ndio mmemwambia kuja nikimbize? Asalala. Basi wacha nitaenda kumstaki kwa Mungu basi. Lakini huyu mungwana, wacha niwaeleze. Kwa ile yote amenisumbua, hakuna moja amenisumbua ya kwake. Ananisumbua na mambo ya watu wa hapa Emali na mambo ya watu wa West hapa Makueni. Kwa hivyo huyu mungwana ni mungwana mwenye msimamo, si ndio? Na si mnamjua? Ukileta maneno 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 anapita na wewe. Si alipita na jamaa mwingine hapo? Ama namna gani? Sasa mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Makueni. Mimi najua tumekuja hapa, najua bado tuko na kazi ingine mingi. Ile kitu tu mimi nataka niwahakikishie. Huyu mungwana wenu ameniambia mko na matatizo ya maji, si ndio? Hii Ukambani tuko na shida kubwa ya maji. Na tumeelezwa kinaga ubaga ya kwamba Ukambani matatizo yake ni maji. Na ndio sababu mimi nimesema ya kwamba katika awamu inayofuata ile mambo matatu ya muhimu ambayo lazima tufanye ni mambo ya dams, mambo ya barabara na mambo ya stima. Hiyo ndio mambo ya matatu ya muhimu ambayo lazima tushughulikie. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 12 tunamalizia na watu wa ADB. Nimeenda huko, wamekubali kutupatia bilioni 9 ya kumaliza Thwake Dam hapa. Hiyo tunamaliza, tukipata hiyo pesa tunamaliza hiyo damu yenu. Ile mpango ingine yote nimeketi chini na hawa waheshimiwa, akiwemo gavana wenu, akiwemo Bwana Mutuse, akiwemo viongozi wale wengine, tumekubaliana mpango ya maji ya watu wa Makueni na watu wa Ukambani. That is going to be our next aggressive plan on how to get water stored, how we are going to make sure